Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yangu, leo nawaletea dawa ya jino au fizi zilizovimba. Tutakuwa na dawa tofauti tofauti, wewe mwenyewe utachagua dawa ipi ni rahisi kwako ili uweze kupona hilo jino au fizi zilizovimba. Unapoumwa jino sio lazima uende ukang'oe. Unapong'oa unaweza ukang'oa jino lakini tatizo lisio limeisha, kwa sababu wale ni bakteria. Unapong'oa jino moja, bakteria wanahamia jino jingine. Kwa hiyo unaweza ukaacha kung'oa ukaweza kutumia dawa asili, dawa rahisi kabisa na mahitaji yake sio bei ghali. Na kuomba usahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata video mpya. Tutaanza na aina moja ya dawa ambayo inatibu jino linalouma na fizi iliyovimba. Mahitaji yetu, tutahitaji tangawizi, tangawizi moja, isage vizuri, tangawizi mbichi hiyo, isage vizuri. Kisha tutahitaji kijiko kimoja cha chumvi, utakata nusu yake, kisha uchanganye kwenye mchanganyiko wa tangawizi. Baada ya hapo, weka kwenye jino linalouma. Wewe mwenyewe utaona jino linaacha kuuma. Endelea kufanya hivyo ndani ya siku 3, 2. Kwanza siku hiyo mwenyewe utaona jino limeacha kuuma. Hiyo ni dawa ya kwanza. Kwa hiyo kama fizi inauma, chukua huo mchanganyiko wa chumvi pamoja na jinja ambao ni tangawizi uliotengeneza, weka kwenye fizi au weka kwenye jino, tatizo hilo litakuwa limeisha. Fanya hivyo ndani ya siku 3, 4, wewe mwenyewe utakavyoona kwamba sasa nimetosha. Lakini dawa tosha kabisa. Dawa nyingine kwa kutumia minti. Minti pamoja na chumvi. Chukua majani ya minti yaliyokauka, kisha yasage vizuri. Baada ya hapo, chukua chumvi, changanya vizuri, chota kiasi, weka kwenye jino linalouma. Hiyo ni dawa ya pili, inaweza kutibu jino linalouma. Dawa ya tatu, chukua karafuu, itwange vizuri, chukua unga wake uweke kwenye jino linalouma. Au kama una mafuta ya karafuu, chukua pamba, mwagia kidogo na mafuta ya karafuu, paka kwenye jino linalouma. Jino hilo litapoa, wewe mwenyewe utajisikia vizuri. Au chukua juisi ya biringanya. Unachukua biringanya lako moja, unalisaga vizuri, kisha kunywa ile juisi yake, utakuwa umetibu jino linalouma. Na kuomba usahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata video mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.